Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo.
07 48 86 97 33 na 06 59 86 97 34.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena na kualika katika studio yetu bora na adhimu, nikiwa sambamba Dr. Saidna Sheikh Yusufu Diwani الغزالي, tukienda kuangazia namna gani tunaweza tukaitumia Qur'ani kwa wale dada zetu ama mama zetu ambao wanasumbuka sana masala ya uzazi, wamefanyiwa duru za daktari zote, wameonekana wako sawa sawa, lakini bado wana changamoto za kupatikana kwa watoto ama ujauzito. Nini wanaweza kufanya kupitia Qur'ani ili waweze kufikia hatimaye kupatikana kwa watoto? Basi mimi nikwambie, twende sambamba ukaona namna gani unaweza kuitumia Qur'ani ili kuweza kufikia kuondosha kikwazo kilichopo ili watoto na faraja ya nyumba ipatikane. Mimi sina la ziada zaidi muda huu, nipeleke salamu kwake Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwani الغزالي, na kisha baada ya hapo tukaangazie namna gani Qur'ani ilivyo madhubuti sana kukufanya we dada yangu au mama yangu ambaye umesumbuka sana sala zima la uzazi linaloweza kuweza kupatikanwa kwa watoto, lakini pia si watoto tu, watoto ambao watakuwa na akili za kutosha sana kupitia Qur'ani. Muda huu ni salam Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwani الغزالي.
Yalla yalla.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, yu hali gani Doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele na tuna nishati ya kutosha, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan الغزالي yuko fiti kweli kweli, na lengo kubwa ni la kwenda kukuelekeza namna gani unaweza kuitumia Qur'ani haswa kwa wale ambao wanasumbuka sana na masala ya uzazi, lakini duru za daktari zimeonyesha kwamba hawa wako salama, lakini tu kuna changamoto ambazo zimepelekea wao wasiweze kupatwa ujauzito, lakini pia kupelekea kupatikana kwa watoto. Sasa kuwa makini, tena sambamba, kuwa tayari kwenda kujua namna gani Qur'ani inaweza ikawa suluhu la moja kwa moja kunako sala hili la uzazi. Tunakwenda kuanzia hapa. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwani الغزالي, tunapitia kesi nyingi za kina dada na mama zetu ambao wao wanasumbuka swala zima la uzazi, lakini wamefanyiwa vipimo na tafiti za aina mbalimbali zimeonyesha wako salama, hawana changamoto ya aina yoyote, lakini kwao kizazi kimeota mbawa.
Yalla. Sah. Uzazi sahih. Sahih. Yoyote.
Sasa swali la msingi, namna gani Qur'ani inaweza kutumika kwa ufasaha wake ili kuweza kufikia kupatikana na tija ya kupatikana kwa watoto?
Sah. Naam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan,
Ya Allah.
ni kweli Watu wengi sana wameingia katika ndoa na ndani ya ndoa zao wanatamani wapate watoto, lakini mtihani na tatizo limekuwa kubwa la wao kutofikia natija ya kupatikana kwa watoto. Tufahamu ya kwamba anayetoa watoto, kwa maana anayetoa majaaliwa ya mtu kupata watoto, ndiyo yule aliyoiteremsha Qur'ani.
Qur'an.
Basi kupitia Qur'ani iliyoteremshwa naye, ambaye yeye ndiyo huwapatia watu kizazi, ndio hiyo hiyo tunakwenda kuitumia ili kumwambia ya Rabbi, waja wako hawa na wao wanatamani angalau na wao wapate kizazi kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Ni Qur'ani tu ndo ambayo itakayotumika ili watu fikie katika natija hiyo.
Ya Allah.
Na moja katika malengo ya msingi kabisa ya kupatikana kwa watoto ni watu wanufaike kutokana na dua njema ambazo watakazoombewa dua hizo baada ya wao kutoka katika ulimwengu huu. Ndio Mtume anasema idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafau bihi au waladin salihin yad'u lahu.
Salihin.
Hapa mwisho ndipo mahallu shahid. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema pindi anapokufa mwanadamu amali zake zote zinakuwa zimekatika, isipokuwa amali za aina tatu zenyewe huendelea kumfikia maiti hata kama akiwa yupo kaburini kwake.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mmoja akasema ni sadaka inayoendelea, yani wewe ukiwa ni mtoa sadaka sana, na hasa sadaka inayoendelea, umejenga madrasa, umejenga msikiti, umechimba visima, watu wanaendelea kunufaika kutokana na hayo. Hii ni sadaka inayoendelea, thawabu zako zitaendelea kukufata hata kama utakuwa upo kaburini kwako. Lakini kadhalik au ilmin yuntafau bihi, au ilmu ambayo kwayo watu wanapatia manfaa. Mfano hizi ilmu ambazo tunazitoa sisi, hii ni sadaqatun jaria. Kuna watu wataendelea kuyafanya haya na wataendelea kupata manfaa wao na kuwapatia manfaa watu wengine kwa taratibu za kiilmu na maarifa tulio yaacha sisi. Kwa hiyo hata kama tutaondoka hapa duniani tutaendelea kuvuna thawabu zetu hata kama tutakuwa tupo ndani ama makaburi yetu.
Thawabu zetu.
Lakini jambo la tatu Mtume akasema au waladin salihin, au mtoto mwema.
Salih.
Mtoto huyu mwema sifa yake ni nini? Yad'u lahu, ambaye atakuwa anamwombea dua huyu mzazi wake biidhnillah. Kwa kipimo cha kumjua mtoto mwema ni yule ambaye anamkumbuka mzazi wake na kumwombea dua, ni kipimo kinachoonyesha huyo ni mtoto mwema.
Mtoto mwema.
Sasa watu wengi sana wapo katika ndoa wanatamani na wao angalau wapate watoto wema, lakini uzazi umegoma. Sasa nataka nikupe kodi maalum leo insha Allah, na lau kama yatafanyika haya basi biidhnillah Mola atajalia inshallah, atafungua vifungu na atafungua uzazi kwa wingi kabisa, watu watapata watoto kwa namna wanavyotaraji na kwa namna wanavyotamani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, namwambia ndugu yangu anayetufuatilia katika darsa hili, cha kwanza nakwambia khudhil asala, chukua asali, wa habata thaufa, na habat thufa zile, yani asali na habat thufa, sawa.
Ya Allah.
Thumma ktub hadhihi alayat, kisha inatakiwa utaandika aya hizi ambazo nitakuja kuzisoma hapa. Tena unaandika bizafaran, utaandika kwa zaafarani, unaandika hizi aya kwa zaafarani.
Zafaran.
Watamhu bimai lmatari au mai zamzama, lakini kadhalika kisha utafuta kwa maji ya mvua au maji ya Zamzam biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Zamzam.
Ukiwa na maji ya mvua Basi ndio utafutia hii kombe ambayo utakuwa umeandika, au maji ya Zamzam, moja kati ya haya maji ya aina mbili.
Zamzam.
Na kuna maana ya msingi kwa nini yawe maji ya mvua, na kuna maana ya msingi kwa nini yawe maji ya Zamzam.
Zamzam.
Ni bora zaidi kufanya hivyo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu maji ya mvua ni maji ambayo ni tahir mutahirun, ni maji safi yenye uwezo wa kusafisha.
Safisha.
Inawezekana kizazi chako kina shida za hapa na pale, kinahitaji safaa, kwa maana kinahitaji kusafishwa.
Safisha.
Maji ya mvua kwa mujibu wa Qur'ani, namna alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ni maji safi yenye tabia ya kusafisha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika, kwa nini yawe ni maji ya Zamzam? Mtume anasema mau zamzama lima shuriba lahu, kwamba maji ya Zamzam yanywewe kwa nia maalum. Yeyote ambaye atakayekunywa kwa nia Mwenyezi Mungu amjaalie apate kizazi na watoto wengi, Mola atamjaalia, itakuwa hivyo. Kwa hali hiyo, maji haya ya mvua na maji haya ya Zamzam ni bora sana katika kufutia katika kombe hii, ikiwa tunataraji na kutamani kwake Allah subhanahu wa ta'ala atujalie watoto. Lakini kisha baada ya kufuta kwa maji haya, watamzaju bil asali wa habati thufa, lakini kadhalika na utachanganya, utaweka ndani yake asali kidogo na unga kidogo wa zile habatu thufa, utaweka ndani yake, alafu utakoroga vizuri kabisa ichanganyike vizuri na yale maji ya mvua au maji ya Zamzam.
Maji ya mvua. Zamzam.
Watashrabu almar'atu, kisha baada ya hapo atakunywa huyu mwanamke kikombe kimoja kikubwa asubuhi, kikombe kimoja kikubwa jioni, na atatumia katika utaratibu huu ndani ya masiku 19 mpaka 21. Wa hiya tahira. Lakini kadhalika ni vema sana aanze kutumia utaratibu huu hali ya kuwa mwanamke huyo akiwa tahara, yani mwili safi kabisa, min alhaidh tahira, wa hiya tahiratun min alhaidhi, hali ya kuwa akiwa tahara kutokana na nini? Na hedhi. Kisha baada ya hapo sasa, wakati anakunywa, thumma yujamiuha zawjuha, kisha mumewe ashiriki naye katika tendo la ndoa katikati ya matumizi ya utaratibu huu ambao tunaeleza, fa innaha tahmalu biidhnillahi tabaraka wa taala, bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa taala atajalia itakuwa ni sababu miongoni mwa asbabi za kupatikana kwa ujauzito kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Sasa hizo aya ni aya gani? Ni aya ambazo zinazopatikana katika Suratu Dhariyat kuanzia aya ya 28, 29 na 30 na aya moja au aya ya 12 inayopatikana katika Suratu At-Tahrim. Hizo ndo aya ambazo zinazoandikwa. Utasema hivi, utaandika hivi: A'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, faawjasa minhum khifatan qalu la takhaf wabasharuhu bighulamin alim. Hii ni aya ya 28 katika Suratu Dhariyat. Faawjasa minhum khifatan qalu la takhaf wabasharuhu bighulamin alim. Kisha utaandika aya inayofuata, faaqbalat imraatuhu fi sarratin fasakkat wajhaha wa qalat ajuzun aqim. Faaqbalat imraatuhu fi sarratin fasakkat wajhaha wa qalat ajuzun aqim. Hii ni aya ya 29 katika Suratu Dhariyat. Kisha baada ya hapo utaandika aya inayofuata ambayo ni aya ya 30 inayosema qalu kadhalika qala rabbuki innahu huwal hakimul alim. Qalu kadhalika qala rabbuki innahu huwal hakimul alim.
Hii ni aya ya 30 katika Suratu Dhariyat.
Dhariyat.
Kisha utamalizia kwa aya ya mwisho katika Suratu Tahrimi aya ya 12 ambayo inayosema wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. Wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. Hizi ndizo aya ambazo zinazoandikwa na kisha zikafutwa imma kwa maji ya Zamzam au kwa maji ya mvua, na kisha ikawekwa ndani yake asali pamoja na habatu thufa. Alafu kisha akawa anatumia mwanamama kikombe kimoja kikubwa asubuhi na kikombe kimoja kikubwa jioni, yani marataini yaumiyan, mara mbili kwa siku biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na wakati huo aongeze juhudi akiwa na mumewe pale nyumbani katika jambo husika biidhnillah subhanahu wa ta'ala, itakuwa ni sababu ya Mola kuwaruzuku hawa kupatikana kwa mawarithi au watoto ambao watakaokuwa warithi wao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tunaeleza ilmu hii ili uweze kufanya wewe mwenyewe, kwa sababu lau kama utataka mimi pamoja na timu yangu tuweze kukufanyia inawezekana, lakini ipo kanuni ambayo inasema in tushghili nnasa taghram thamanahu, iwapo kama utamshughulisha mtu aache yake kwa ajili ya kudili na kuyafanya yale yako, ni lazima utagharamia thamani ya kumfanya mtu ashughulike na yako na aache majambo yake katika hali za aina kadha. Kwa hiyo inshallah utaratibu huu wameufanya watu wengi na tumewafanyia watu wengi na tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, katika wengi wengi wamefanikiwa biidhnillah subhanahu wa taala.
Lakini kabla hujamaliza hapa, kuna namna ambavyo mtu anaweza kuuliza swali kwamba anaandaa utaratibu huo na kiwango cha asali, lakini pia na yale maji ya mvua au maji ya Zamzam.
Sah. Naam. Tayib.
Lakini katika utaratibu wa matumizi inahitajika kwenda siku 19 mpaka siku 21.
Tayib. Na moja.
Lakini anaweza akatumia, lakini kabla kufikia zile siku ikaisha, ruksa kuandaa tena, au anaweza kuwa anaongezea katika ile ambayo aliyoandaa mwanzoni kumfikia zile siku 19 mpaka siku 21.
Anaweza akaongeza ili kufika katika hizo siku 21, lakini iliyo bora zaidi ni kuandaa kila inapokwisha, inakuwa ni bora zaidi, na insha Allah Mola atajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala.
Nikia napo. Basi mimi ni kwambie tu ndugu yangu ambaye unayetufuatilia kwa wakati wote ni kwamba umepewa suluhisho la huenda ikawa ni sehemu pekee kwa wakati huu ambao utakao kufanya kufikia kupatikanwa kwa faraja ya watoto hapo nyumbani kwako. Cha kufanya nini? Kwanza ni kufuata taratibu wote ambao ameuelekeza Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali, kuandaa asali, lakini pia uandae habatu sufa ya unga, lakini pia upate maji kati ya aina hii moja, upate maji ya mvua au maji ya Zamzam, na kisha ziandikwe aya hizi kwa zafarani, kisha yafutwe, baadaye uchanganye kwa pamoja, na uchanganye pamoja upate kikombe kimoja asubuhi na kikombe kimoja usiku kwa masiku asiyopungua 19 mpaka masiku 21. Hivyo hapo sasa utajiandalia na kujihakikishia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupatikana kwa watoto, huku unachangamkia fursa ambayo umeiandaa sasa. Kuchangamkia fursa maana yake ni usikubali siku zikupite ukiwa hauliendei lile jambo husika linaweza kupelekea kupatikanwa kwa hao watoto. Hili linaweza kupatikana na 99% ambao Wamefanya taratibu huu na wale ambao pia tuliowafanyia wao pia wamejaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupatikana kwa watoto. Maana na wewe bado haujachelewa, midhali tu umekwisha fanyiwa vipimo ukaonekana uko sawa sawa, mumeo yuko sawa sawa, lakini changamoto haijulikani ni nini, basi fursa ya kuitumia ndiyo hii. Andaa utaratibu huu, kwa sababu utaratibu huu umepewa ili uandae wewe mwenyewe, na la si hivyo nataka tukuandalie sisi, inawezekana. Lakini kanuni ile ile, ukimshughulisha mtu kuacha kwa ajili ya jambo lako, lazima ugharamie thamani ya kuandalia kile ambacho kinachokustahili ili ufike katika yale malengo katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Kumbuka haya yanafanyika, maandalizi haya yanafanyika ofisini kwetu Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea jeshini, kila siku kuanzia majira ya saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Kwa hivyo utaratibu huu unaweza ukaandaa wewe mwenyewe, na la kusema anaandaa mwalimu ni bora zaidi. Pia fursa hiyo bado ipo, utaandaliwa hapa ofisini kwetu, na kisha baada ya hapo utapatiwa jambo likiwa lipo kamili. Duniani kote unaweza kuandaliwa, ikiwa Tanzania na mipaka ya nje ya Tanzania unaweza ukaandaliwa na ukatumiwa kwa uhakika wa 100% kakufikia. Lakini pia kumbuka, tunazo dawa za aina mbalimbali. Tuna dawa ya mkono wa Idi kwa kina baba ambao wao ni walegevu wanapoliendea tendo la ndoa. Usikubali kuwa mnyonge, usikubali kuwa kuto kujiamini unapokuwa nyumbani kwako. Cha kufanya nini? Ni kutumia tu mkono wa Idi ili uweze kunguruma kama si pale nyumbani, ili uweze kuendea vizuri tendo la ndoa zaidi ya mara mbili kwa wakati mmoja, tena ukiwa na muda wa kutosha kabisa kuliendea mpaka mwenyewe unajisikia hapa nimefanya katika hali iliyokuwa nzuri. Bila kusahau pia tunao dawa ya tezi dume ambayo imekuwa ni changamoto kwa wanamume wengi sana hivi sasa. Vinaripotiwa vifo vingi kwa watu, vyanzo vyake ni maradhi ya tezi dume ambayo hupelekea pia mtu kupata kansa ya tezi. Kwa hatua zote za maradhi ya tezi dume ipo dawa ambayo ina uwezo wa kumaliza tatizo lako kwa 100% biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na ukaondokana iwe una kansa ya tezi au tezi imeanza kuvimba au una infection katika tezi, vyovyote itakavyokuwa, basi fursa ni ya kupata hii dawa yetu hii ya tezi dume ili kujihakikishia kuondosha maradhi haya ya tezi dume. Naamini biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ikiwa utaipata kwa utaratibu wake ukaitumia kwa maelekezo, utaondokana janga hili la maradhi ya tezi dume. Bila kusahau tunaye mwamba na bingwa wa kufungua fungua vifungo vya uchawi, hiyo inaitwa hakul mujarrab. Ni mujarrab kweli kweli, kunako kusambaratisha vifungo vya machawi, kuna kusambaratisha yani kwa mtu ambaye alirogwa kushindwa kuenda tendo vizuri nyumbani kwake, anaota anakula na kunywa, basi huyo ndiyo mwamba na bingwa wa kuondosha maradhi tokana na uchawi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kumbuka anapatikana ofisini kwetu Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea jeshini. Cha kufanya, wasiliana nasi kupitia namba unazoziona hapo ili kuweza kupata taratibu iliyokuwa bora wa kuweza kuelekea kupatikana kwa matibabu ama kupatikana kwa huduma bora kabisa zinazopatikana hapa ofisini kwetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tukutane tena katika kipindi chetu kijacho ambacho kitakuwa na ladha na kitamu. Wewe tu fuatilia ili kupata ambayo yanayokustahiki na kunufaika nayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo.
0748 86 97 33 na 06 59 86 97 34.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.